Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la wazira lahu la mathila lahu la nidda lahu la shabiha lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu balagha ar-risalah wa adda al-amanah wa tarakana fi mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ikhwata alkiram katika barnamaji yetu hii na silsila ya wema waliotangulia. Alimamu Malik ibn Anas ameshamsomesha Imamu Shafi'i, na baada ya kufa kwa Imamu Malik, Imamu Shafi'i akaondoka Madina akaenda zake sehemu katika miji miongoni mwa miji ya Yemen. Yemen alikuwa kiongozi mmoja ambaye alikuwa ni tabi wa Daulatul Abbasiya kama gavana kule amewekwa na Harun ar-Rashid. Huyu kiongozi wa Yemen alipokuwa pale katika jimbo alilowekwa, watu walikuwa hawampendi kwa dhulma zake, alikuwa hendi vizuri sana. Na mwanachuoni anapokuwa mbele ya watu na anafahamika, anaheshimika, mara nyingi huwa hukataza dhulma, hukataza mambo maovu. Kwa hiyo Shafi alikuwa anakataza kataza sana dhulma zinazofanyika kule, na akimkanya huyu kiongozi kwa kweli katika dhulma zake na jeuri zake alizokuwa akizifanya. Kwa hiyo Shafi'i Muhammad ibn Idris alipokuwa Yemen kule, akawa ni mwenye kumkamata kamata mikono huyu bwana, asidhulumu, asiwanyanyase watu, aishi na watu vizuri. Kwa hiyo alikuwa akimchukia sana Imam Shafi'i, kiongozi huyu, gavana huyu aliyekuwa katika sehemu ya Yemen. Katika ule mji kulikuwa na watu 9 wanafahamika kama Alawiyin, wale watu ambao walikuwa wakimpenda sana au wakijinasibisha sana mapenzi yao kwa Imamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Hawa watu 9 hawa walikuwa matata sana, na ilikuwa ni kama wapinzani fulani hivi kwa lugha ya leo. Kila kitu wao wana object, kila kitu wao wana msuguano kati yao wao na yule kiongozi dhalim Ghashim ambaye alikuwa pale Yemen. Kwa hiyo siku moja kukaandikwa barua kutoka kwa huyu kiongozi kwenda kwa Harun Rashid. Harun Rashid wakati huo ndo kiongozi, kama nilivyosema kwamba Imamu Shafi alikuwa katika Daulatul Abbasiya na aliwaasiri baadhi ya viongozi wao akiwemo Harun ar-Rashid. Harun Rashid alipata habari kwamba kuna watu kule yuriduna an yakhruju alaika, yani wanataka, wanakupinga in fact, na yaquluna bi annaka la tasluhu lilkhilafa au bilkhilafa, wanasema kwamba we hufai kuwa kiongozi, kwa hiyo nataka kiongozi mwingine. Kwa hiyo ile khuruj ala sultan maana yake kumpinga sultani au kiongozi au khalifa. Kwa hiyo wapo hapa Yemen, wapo wanakupinga na wapo watu 9. Lakini pia akaongeza yule bwana, kwa kuwa anamchukia sana Imamu Shafi, akasema wa ma'i huna waladu Shafi, ma'i huna waladu Shafi, naye hapa mtoto wa Shafi anaitwa Muhammad ibn Idris al-Muttalibi, aliyekuwa babu yake Muttalib, yupo hapa kijana. Imam Shafi alikuwa wakimwita Muttalibi, yupo pamoja na hawa watu 9, na huyu yupo. La amra li ma'ahu wala nahi, huyu bwana haambiliki, sina mimi ninalomkataza akalikubali, wala ninalomwamrisha akaliamrishika na akalikubali. Huyu naye vile vile huyu kanishinda, kama anamwambia Harun Rashid. Hawa watu 9 hawa wanasema we hufai, lakini na huyu pia akamuingiza katika kundi la wapinzani. Ikawa watu 10. Imam Harun Rashid akasema hao watu 9 niletee haraka, walete Baghdad, capital city yake huko ya Khilafatul Abbasiya, niletee haraka hao watu 9.
Lakini pia usisahau huyo ulomtaja huyo ambaye la amra laka ma'ahu wala nahi, naye mlete pamoja nao. Maskini akabebwa Imamu Shafii akaingizwa katika kundi la watu ambao wala yeye hayumo, lakini chuki za mtawala wa pale na gavana wa pale zikamponza, na yeye akaingizwa katika listi, akabebwa, amefungwa, akapelekwa zake Iraq. Kuja zake Iraq, Harun Rashid akaamrisha upanga, akaamrisha na ngozi itandikwe, maanake watakaoingizwa pale mmoja mmoja anakatwa shingo, upanga na ngozi, anapiga magoti pale, kichwa kinaruka. Ukumbuke kwamba katika watu 9 hawa na Shafii yumo, Qadhi Muhammad ibn al-Hasan wakati huo yupo pamoja na kiongozi Harun Rashid. Wakawa wanaingizwa mmoja mmoja. Hal anta alladhi takhruju alayhi wa taqulu annani la asluhu bil khilafa, la asluhu lil khilafa, nyinyi ndio mnanipinga mimi, mnasema mimi sifai kuwa kiongozi. Mtu anaingia, kila anaingia pale anapigwa magoti chuma, kila anaingia watu 8 wote wakarambwa, vichwa vyao vimekatwa katwa. Mtu wa tisa anasema alikuwa kijana hivi kibarobaro, maskini, kilivyosimamishwa pale kimelala, kikamwambia Harun Rashid, nipe nafasi kabla kichwa changu hakijakatwa niandike barua kwa mama yangu. Mama yangu mtu mzima sana na hana mwingine wa kumlea isipokuwa mimi, naomba nafasi unipe kabla ya mimi kuuawa, angalau nipeleke barua. Harun Rashid akatoa amri, kichwa kikakatwa, hakupewa hata nafasi ya kuandika barua. Mtu wa 10 akaingizwa, alikuwa Imam Shafi na grupu lile. Kuingia tu, hal anta alladhi takhruju alayhi wa taqulu bi annani la asluhu lilkhilafa, wewe ndo unatoka unanipinga, unasema mimi sifai kuwa kiongozi wewe. Imam Shafi akasema mahlan mahlan ya amira almu'minin, taratibu taratibu ewe amiri almu'minin, fa anta ad-da'i wa ana al-mad'u wa anta al-qadir wa ana al-maqduru alayhi. Pole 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 kiongozi wangu, wewe ndo uloniita, mimi nimeitikia mwito tu. Wewe una nguvu, mimi sina nguvu yoyote. Kwa hiyo taratibu taratibu tuelewane. Madha taqulu fi rajulin yarani akhan lahu, unasemaje kuhusu mtu ambaye ananiona mimi ni ndugu yake? Aha. Ndugu yako nani hapa? Anasema nyinyi ni Bani Abbas, watawala wa Bani Abbas, nyinyi watoto wa Bani Abbas, na mimi jina langu naitwa Muhammad ibn Idris ibn al-Abbas ibn Uthman ibn Shafa ibn Saib ibn Ubaid ibn Abdi Yazid ibn Hashim ibn Abd al-Muttalib ibn Abdi Manaf. Nasaba yangu hiyo, mimi nawe si ni ndugu? Yule bwana akakaa vizuri sasa kusikia lugha ile na namna anavyochambua nasaba yake, akamwambia walqadhi yarifuni, na huyu kadhi wako Muhammad ibn al-Hasani ananijua mimi. Walia hadhun min alilm, na vile vile Mwenyezi Mungu amenijalia alhamdulillah na pande sehemu katika elimu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa elimu na kadhi ananijua vizuri huyu. Harun Rashid akamgeukia kadhi, kadhi, ataarifuhu man hadha, unamjua wewe huyu ni nani huyu? Akamwambia naam, namjua huyu, na mimi nilitaka mwenyewe azungumze na nilijua tu atazungumza na utamsikia. Wa min akhlaqihi, na akhlaqi tunazomjua huyu, inna alladhi rufia alayhi, lile aliloambiwa kalifanya, laisa min khuluqihi, sivyo alivyo huyu, mimi nahisi katuhumiwa tu. Akageuka tena akamuuliza, madha indaka min alulum, madha taarif, una elimu gani wewe? Kaifa ilmuka bikitabillah, hebu nieleze elimu yako kuhusu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Shafii akamuuliza, an ayi ulumihi tasaluni, Unaniuliza kuhusu ilmu gani katika kitabu cha Allah? Maana kitabu cha Allah hakina ilmu moja. Unaniuliza kuhusu ilmu gani? An hifdhihi wa wa'yihi, unaniuliza kuhusu kukihifadhi kitabu cha Allah. Faqad hafidhtuhu wa wa'aytuhu baina jambai, nimekihifadhi, kipo hapa katika moyo wangu. Mundhu an kuntu fi 7 sinin, umri 7 sinin, nilikuwa umri miaka 7, nimekihifadhi kitabu kiko hapa. Wa a'rifu waqfatahu wa ibtidaahu, najua mwanzo wake na mwisho wake, waqafati zake na ibtidaati zake, najua naskhahu wa mansukhahu, najua nasikhahu wa mansukhahu, najua na najua vyote ambavyo vinafungamana na iliyokuja nasikh na mansukh, lailahu wa naharahu, ya usiku wake ya mchana wake, unsahu wa wahshiyahu, najua inakuwa na istinasi zake na wahshi zilizokuwa zina wahshia katika Qur'an, zote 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 nazifahamu. Kisha ma khutiba bihi al-am urida bihi al-khas wa ma khutiba bihi al-khas urida bihi al-am, na kile kilichozungumziwa khas lakini lengo ni am, na kilichozungumziwa na kuhutubiwa am lengo ni khas. Yote yote nayatambua. Sasa we unauliza ilmu gani? Harun akasema laqad idda'aita ilman ya Shafi'i, umejigamba sana na elimu, ni elimu kubwa uliokuwa nayo. Kaifa ilmuka bin nujum, hebu niambie ilmu yako kuhusu mambo ya nyota, mambo ya galaxy, mambo ya falak. Akasema innani la a'lam, najua hizo nyota ilmu yake, birrahu wa bahrahu, za baharini na nchi kavu, lailahu naha, sahlahu wa jabalahu, sahlahu wa jabalahu, za majabalini na pahali palipokuwa sahal, subhahu wa falaqahu, zilizokuwa katika failaq na subh, zote nazielewa. Wama anta turidu ma'rifatahu, zote unazotaka, hata unazotaka kujua wewe. Ilmu ya falaki niko nayo, ilmu ya nujumu nayo, usiku wake mchana wake, ya bara na ya bahar nazifahamu, sahla na jabala nazifahamu, pia unayotaka kujua naielewa na kuifahamu. Sasa unaitaka ipi? Akamwambia tena, basi hebu nieleze, kaifa ilmuka bil ansab, vipi elimu yako kuhusu mambo ya nasaba? Akamwambia innani la a'lam, mimi ninatambua na ninajua katika ilmu ya nasaba, ansaba alliami, nasaba ya watu malimbukeni, nazijua nasaba zao, wa ansaba alkiram, na wale watu wakarimu, watu watukufu, nasaba zao ni maarufu, nazitambua. Wa a'rifu nasabi wa nasaba amiri lmuminin, na nasaba yangu mimi mwenyewe na nasaba ya amiri lmuminin. Hii laqad idda'aita ilman ya Shafi'i, umedai elimu kubwa, dai elimu kubwa ewe Shafi'i. Faidhni, sasa hebu nipe mawaidha, nipe mawaidha, nihutubie, hebu ninasihi, nipe nasaha. Imam Shafi anasema fatadhakkartu mauidhata at-Tawus al-Yamani, nikamkumbuka mawaidha ya Tawus wa Yemen, Tawus ibn Kisan. Anasema nikampa mawaidha, nikamwaidhia, nikamnasihi kwa mawaidha hayo, hatta baka, mpaka machozi yakamtoka. Machozi yalipomtoka akaniambia, mpeni 50,000 dirham. Kawaambia watu wake pale, hawashi wake, hashia wake, mpeni 50,000 dirham. Zikachukuliwa 50,000 dirham, nikapewa. Badala ya kuuawa tena akapewa zawadi. Akawa ni mwenye kuondoka kabla ya kutoka katika jumba la Harun Rashid, akazigawa zile hela kwa wale wote waliokuwa pale, mabawabi nini, wote akawagaia. Akatoka pale hana kitu chochote. Na hii ni moja katika tabia za Imam Shafi, alikuwa sakhi, alikuwa mtu mwenye yani ukarimu sana, na alikuwa haeki kitu, anagawa sana, mpaka anasema nimefilisika katika umri wangu mara tatu kwa sababu ya kutoa sana infaq. Mpaka ilikuwa vitu vya nyumbani kwake, binti zake, labda dhahabu zao, mke wake zake, mke wake akizigawa kwa ukarimu waliokuwa nao. Akatoka pale, anasema baada ya kutoka pale nikampa mmoja katika watu wenye kutoa kopi, kama leo maanake photocopy zile, kulikuwa kuna watu nasikhina ambao wanaandika andika elimu mbalimbali. Akampa 100 dinar, akamwambia nitafutie elimu yote, vitabu vyote vya Muhammad ibn al-Hasan, niandikie, nitolee kopi vitabu vyake ili nipate kuichukua ilmu. Akawa pale katika mji wa Baghdad akasoma, akachukua ilmu ya Muhammad ibn al-Hasan. Na hapa ndipo tunapokuja kujua kwamba Imamu Shafi'i sio tu kusoma ilmu ya Malik, akenda akaisoma na ilmu alokuwa ameisomesha Imamu Abu Hanifa, kwa sababu Muhammad ibn al-Hasan Shibani ni katika wanafunzi wa Imam Abu Hanifa na Abu Yusuf al-Qadhi, Abu Yusuf ambaye ni maarufu vile vile mwanafunzi mkubwa wa Imamu Abu Hanifa. Ilmu zao zote zile akawa amezikusanya Imamu Shafi'i, na akawa ni mwenye kujua sasa fiqhu ya Shafi'i, fiqhu ya Malik anayo na fiqhu ya Abu Hanifa anayo kupitia kwa Muhammad ibn al-Hasan ash-Shibani. Kwa hiyo zote hizi alikuwa nazo, na ndiyo maana ukakuta uhodari wake ukawa umezidi kutokamana na kwamba maimamu wawili hawa wote masaili yao yote, fatwa zao zote alikuwa nazo, na akawa amechanganya baina ya madrasati rai na madrasati al-athar. Hapo ndipo weledi ukawa, mpaka wale wanafunzi wa Imam Abu Hanifa wengine wakawa wanakuja wakawa wanasoma kwa Imamu Shafi'i, na wengine kwa hakika waliacha madhhabi ya Imam Abu Hanifa wakaingia wakawa madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i. Akaziandika nusakhi zote zile za aya fiqhi ya Imam Abi Hanifa akawa nazo, ikawa mseto sasa zote mbili anazo. Na hapo ndipo alipotoka sasa Imamu Shafi'i, naye akawa ni sahibul madhhab na rai zake za madhehebu yake. Kwa hiyo baina ya madhhabi ya Maliki na madhhabi ya Abu Hanifa kukatoka madhhabi ya Imamu Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris. Hili lilikuwa jambo kubwa sana, na hapa akakaa kwa muda hapa Baghdad, akawa ni mwenye kusoma na kusoma kutoka kwa Muhammad ibn al-Hasan na hiwari zile za siku na siku na mijadala na mdaalo na munadhara mbalimbali. Kila kukicha akawa anajifunza jambo, anajifunza mambo. Wanachuoni wakubwa wakubwa wamesema maneno kumuhusu Imamu Shafi. Tuyamalizie katika kipindi hiki leo kwa maneno walioyasema. Mmoja ni Abu Thawr, na Abu Thawr alikuwa ni katika wanafunzi au watu wa madhhabi ya Imam Abu Hanifa, bali wakubwa. Jina lake halisi kama sijalisahau ni Khalid Al-Kalbi, lakini maarufu wake ni Abu Thawr. Huyu bwana alikuwa Hanafia katika madhhab, lakini ilipokuja Imamu Shafi'i kuona na kusoma kwake na kumuona zaidi katika ufasaha na balagha zake na ilmu yake, akajoin akawa Shafi'i al-madhhab, Shafi'ia al-madhhab. Aliwahi kuulizwa swali huyu, kwa sababu umekaa kwa hawa wote, umesoma kwa Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani fiqh ya Imam Abi Hanifa, na umesoma kwa Imam Shafi'i, hebu tueleze baina ya Shafi'i na Muhammad ibn al-Hasan, man afqahuhum, nani aliyekuwa ni mjuzi zaidi wa fiqhi kati ya wawili hawa? Akasema hivi Abu Thawr, Khalid ibn Ibrahim al-Kalbi anasema hivi: Ash-Shafi'i afqahu min Muhammad ibn al-Hasan, afqahu min Abi Yusuf, afqahu min Abi Hanifa, afqahu min Hammad, afqahu min Alqama, afqahu min Ibrahim, afqahu min al-Aswad. Yeye ameulizwa mmoja tu kati ya Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani na Imam Shafi, nani mwenye fiqhi zaidi, nani mjuzi zaidi, nani hodari zaidi? We unajua kwa sababu wewe umesoma fiqhi ya Abu Hanifa, unajua umesoma fiqhi ya Shafi, tueleze man afqahuhuma, katika wawili hawa nani faqihi zaidi? Akasema maneno haya, huyu si faqihi tu kumzidi Muhammad ibn al-Hasan, anamzidi Abu Yusuf al-Qadhi, anamzidi Abu Hanifa, anamzidi mwalimu wake Abu Hanifa ambaye ni Hammad, anamzidi mwalimu mwingine ambaye ni Ibrahim, Alqama, Al-Aswad. Wote hawa ni katika, kawataja watu sita baada ya Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani. Inawezekana kukaa kuna mubalagha katika haya, lakini inaonyesha manzila na cheo cha kielimu alichokuwa nacho Imamu Muhammad ibn Idris Shafi'i. Msikilize Imamu Ahmad anasemaje kumuhusu Imam Malik, Imam Shafi'i. Anasemaje Imam Ahmad? Anasema Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan. Huyu Shafi'i mfano wake ni kama vile jua kwa hii dunia na ni kama vile afya kwa kiwiliwili. Fandhur hal lihadhaini min khalafin au iwad, tizama, je, jua na afya katika mwili wa mwanadamu kuna kitu chochote mbadala ambacho ni bora kuliko hivi vitu? Jua bila ya dunia, hii dunia ingekuwaje? Mwili bila ya siha na afya, huu mwili ungekuwaje? Sasa Shafi'i kashamsi lidunya wa kalafiyati lilbadan, ni kama vile unavyoona jua linavyohitajika duniani na kama vile unavyoona siha na afya inavyohitajika katika kiwiliwili. Imam maneno ya Imamu Ahmad hayo. Kisha anasema walaqad wurida ruwiya ani nabii, imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Allah ta'ala yab'athu ala ra'si kulli mi'ati sana, kwamba Mwenyezi Mungu baada ya kila miaka 100 anamleta na kumleta mtu katika hii dunia, rajulan yuqawimu linnasi dinahum, anawafanyia vizuri na kuwaundaundia tena watu dini yao. Mtume alisema hivyo. Ahmad ibn Hanbal anasema wa kana fil mi'ati al-ula Umar ibn Abd al-Aziz huwa man jaddada linnasi dinahum. Katika mia ya mwanzo Umar ibn Abd al-Aziz ndio alikuwa mujaddid. Wa arju an yakuna ash-Shafi'iyya fil mi'ati athaniya, na nataraji katika mia ya pili atakuwa Shafi'i. Ahmad ibn Hanbal anasemaje? Mujaddidu qarni al-ula, karne ya kwanza alikuwa karne al-awwal ilikuwa ni Sayyiduna Umar ibn Abd al-Aziz. Ama al-qarni ya pili hii ambayo ni miaka 200 mingine, mujaddid wake itakuwa Shafi'i. Hii ni tamaniyati zake na maono yake Imamu Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, na alikuwa akimwambia mtoto wake baada ya suala kuulizwa, mtoto anamuuliza babake, baba, mbona unamtaja taja sana Shafi'i? Huyu Shafi'i ni nani? Akamwambia Shafi'i alikuwa kama jua kwa hii dunia kama tulivyosema. Kisha anamwambia kila nikiomba dua baada ya wazazi wangu wawili, sema Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa lishafi'i, ya Rabbi wasamehe wazazi wangu wawili na msamehe Shafi'i Muhammad ibn Idris, khatibul umma. Ishaq ibn Rawai akimuita khatibul umma. Imamu Shafi'i, ittafaqa an-nasu wal ulama, ittafaqa al-fuqaha wal-fusaha wal-lughawiyun wan-nuhatu wal-bulagha wal-fuqaha, watu wote katika elimu zote, si elimu ya fiqhi wala hadithi, walmuhadithuna pia si elimu ya hadithi wala sira wala ilmu yoyote, hata za lugha na nahau, wote wameafikiana kwamba kana adlan thiqa, alikuwa thiqa Imam Shafi'i, adlan mwadilifu, hasana sira, tabia nzuri, mwadilifu wa mambo yote katika dini, taqiyan wari'an zahidan, alikuwa ni mtu mcha Mungu, mtu mwenye zuhdi, yani ausaf jamila, wameafikiana. Huwezi ukakuta pahala kusema lakini sifa hii hakuwa nayo, hii hakuwa nayo, hii hakuwa nayo. Shafi'i alikuwa mtu mkubwa sana. Insha Allahu taala, njoni katika halaka itakayokuja tuone nini kiliendelea katika maisha ya Sayyidina al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.